Toka leo mimi sitaki stori za mtu. Hata wewe sitaki, hata wewe sitaki mambo yako.
Kaa Njuli nikwambie. Sasa mimi nimekuja kukwambia nikwambie maandui zako.
Ah, mi sitaki.
Pia mimi unaniweka kwa hiyo group.
Mi sitaki.
Tulia, kuja nikwambie nikumalizie. Sijamaliza hata zenye nilikuwa nataka kukwambia ni mingi.
Wacha nikaange maisha yangu, sitaki.
Naogopa naweza kosa kumake kwenda kwa hiyo meeting. Sasa sijui nitafanya aje.
Sasa huyo angechukua certificate akae nayo. Sasa ukaachia wanawake ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Mimi niko kwa ndege kwa sababu yako Likobe.
Wacha kunisomea. Wacha kunisomea.
Nitakusomea.
Hey, na wewe Likobe.
Eh?
Hizi mashilingi umetoa wapi?
Sasa mashilingi kutolewa kweli?
Si haimei, mumea ndio umea.
Mashilingi sina meaga. Sasa hii shilingi wewe unajua kile.
Na by the way ziko mingi, hebu angalia hata huku.
Hmm?
Angalia huku. Hata karibu kwa masikio.
Tuko kwa ngari, tunaelekea kwa Mweni, amesema tuende tumchukue. Amesema atachelewa kidogo na hajatuambia ni kwa nini.
Sasa mashilingi yangu jameni inawasumbua nini? Hii ni kichwa yangu. Na tena
Ni kichwa yako, lakini naogopa hata usiniambukize Likobe.
Ringworms ni kitu sijazoea kuona na wazee, inakuanga kwa watoto. Ukicheza inaweza jaa hata kwa mwili.
Hizi vitu mashilingi.
Eh!
Ah, nyinyi mnataka kunitafuta maneno sasa.
Haya eh. We cheza.
Wamama wananivamia mimi. Wananisomea jua. Hii inaitwa nini? Ringworms. Mashilingi. Sijui shida yao ni nini. Sasa kichwa ni yangu, ringworms ni zangu, kwa kichwa yangu. Hiyo wanaiweka issue.
Ushaienda hospitali?
Sasa wasi napeleka mashilingi.
Ah ah, unaenda unaona daktari ama specialist.
Ninapewa cream kama ile ya nani, cream kama ile ya ile close up
Close up kwani ni dawa ya kutoa mashilingi? Close ups ni dawa ya meno, ya kuzugua meno.
maambi.
Si ya mashilingi.
Sasa hamtaki nipone.
Ya uso.
Ambi ni ya uso.
Ah, hamtaki nipone.
Namshangaa sana Likobe. Sijui ni uzee, sijui ni kufikiria fikiriangi vizuri, hata mimi nashindwa.
Kuna ile nyingine nasikia ya ng'ombe, mafuta ya ng'ombe.
Mama, Arimis ama gani?
Arimis. Arimis haiwezi.
Si ndio hiyo? Si nitapaka?
Likobe jamani.
Hapana, haiwezi. Hiyo haiwezi kusaidia.
Hiyo si ni mafuta ya kujipaka, hiyo si dawa.
Ah, sawa basi. Sasa nitanunua ile dawa ya nani ile kama ya Doom, nipulize hapo kichwa yangu nijue wakufe hawa wadudu. Wamama hata sielewagi mambo yao. Hawatoboi, mimi hawataniweza.
Unajua tunataka kuwa vizuri. Imagine venye unavaa smart hivi.
Imagine.
Alafu ati umejaa mashilingi.
Na naenda kukutana na wakubwa na mashilingi imejaa kwa kichwa.
Alafu hata mimi nikiwa mkubwa nione umejaa mashilingi.
Utaniignore mbaya mbaya.
Ah, mbaya mbaya.
Wewe sina kujua wewe. Hata wamewaki kuniambia nioshe na ile dawa ya kiatu. Kiwi sijui nipakage hapo ndio hiyo mashilingi sionekane. Wamama hawa.
Unajua tunakupenda, unajuanga hivyo?
Eh?
Si unajua tunakupenda?
Mimi ya wenyewe. Ujue hivyo, mimi ya wenyewe.
Hey. Angalieni huyu, kwani sisi hatuna wenyewe? Sikatai, wewe ni wa wenyewe.
Unishike mdogo mdogo. Usilete nduvya nduvya.
Hapana, si hivyo.
Wewe usilete nduvya nduvya.
Yaani si hivyo.
Mimi ni ya wenyewe jamani.
Pia mimi ni bibi ya wenyewe. Tena yeye atashikwa wapi? Nikimshika atashikika. Na hizo mashilingi zake pia naogopa kuambukizwa.
Ruth, msaidizi wangu, ameishia. Nimebaki solo. Hii situation imenicatch unaware. Sijui hizo nguo hata nazifua aje, sijui naanza wapi, nimalizie wapi. Na kuchoka nayo. Then hata after kufua, jameni, kamba. Ukiangalia hiyo height, Mungu wangu nisaidie tu. Either nitaanika chini ama nianike huko kwa manyasi ama nitafute nini kijiti. Hapo hata sijui kama hiyo compound iko na kijiti inaweza onekana karibu. Natafuta kijiti. Na hiyo kijiti lazima ikuwe na hook.
Ndio nikianika hiyo nguo at least nishikilie the other side, ndio isipite ianguke tena nirudi tena kwa maji. Hiyo ni stress. Kwa sababu pia isipoenda hivyo itarudi chini, na ikirudi chini ni kufua tena, si nitachokea hapo jamani. Landlords, tafadhali hizo nyumba mkitutengenezea, sio mimi peke yangu, lakini kwa wengine pia, at least consider hiyo story ya kamba, tusikuwe tunateseka hivi, kwa sababu sasa sina other option. Mimi ninianike nguo zikauke, hata venye zitakuwa hapo kwa kamba, kama zitakuwa zimeshikana juu hata pegs zenyewe siwezi weka. Anyway, ni sawa tu.
Tumefika, tulikuwa tumeamua lazima kila mtu achange change ndio tulipe dereva Uber. Likobe, unaenda wapi?
Kwani kuna nini?
Si tunalipa pesa?
Hamna pesa nini?
Ulikuwa unalipiwa na nani Uber? Leta pesa ngari, Likobe.
Jamani, si nyinyi wasichana.
Kwani wasichana tunazanga pesa?
Nikuulize, unaweza jienda safari na una pesa?
Eh? Sasa jamani, jamani, kwani hii mimi najua mtalipa hii gari, alafu sasa siku ingine nitanunua lunch.
Kwani tukitoka tulikuwa tumesema tunalipa pesa ngapi?
Shida iko wapi?
Sisi hatutaki lunch, tuko na pesa lunch, leta pesa ngari.
Leta pesa.
Kwa mama hata sielewagi mambo yao. Sijui shida yao ni nini. Eh? Mara mashilingi, mara sijui nini sasa. Ah, shika. Shika.
Likobe, hii ni pesa ngapi unanipea? 30 bob. Kusema kweli hata baiskeli unaweza lipa hii pesa? Likobe, achanga mchezo. Leta pesa ya ngari, leta tulipe.
Unibaiskeli ulikuwa unataka kama ulikuwa unataka pikipiki.
Leta pesa ya Uber.
Ziko wapi pesa?
Hai!
Julia anapewa 30 bob.
Nini mbaya na hawa?
Unaweza beba na nduthi na hii pesa? Hii. Hii.
Hii si pesa.
Hii hata mkate inaweza nunua hii.
We. Mtajipanga nyinyi wenyewe. Mimi
Kuja hapa.
Likobe.
nishafika.
Leta pesa haraka.
Haya.
Mwanaume msmart kama wewe, yani unatupatia 30 bob tulipe Uber.
Shika. Enda ununue machungwa. Tunashangaa sasa huyu mtu tutampeleka wapi?
Fanya hivi.
Safari yangu kuanzia leo mpaka hii mwaka ishe. Usiwahi nifuata. Na simu yako hata naenda kukuweka kwa blacklist.
Na tu
Mimi siwezi lipa gari. Mimi nawasimamia hata lunch mara nyingi. Mamaliza.
usiku unaniambia vitu za
Mamaliza kumagongea.
Usikwanga unaniongelesha Likobe, tumemalizana na wewe. Kuanzia leo mpaka hii mwaka iishe. Usiwahi niambia kitu.
Ni sawa. Na mimi utanikuta.
Mwanaume mzuri, uko smart na hata pesa ya kulipa Uber unakosa.
Na mimi utanikuta. Utanikuta.
Nitakukuta wapi? Si naenda kukuweka kwa blacklist.
Utanikuta.
Mimi unanitoa kwa meeting ya pesa na uko kwa hiyo tournament. Nakwambia haki ya Mungu unakaa bench kwa hiyo game. Haki ya Mungu utakaa kwa hiyo bench. Yaani
Hey. Nauliza nyinyi wasichana, mnajua mahali tunaenda.
Wewe na wewe hata hujamsalimia Mluya ushaanza nyenyenyenyenyenye
Maswali ya
Namsalimia nini?
zako.
Maswali mmeanza.
Sio msalimie kwanza alafu twende.
si ukuja unisalamia uniuliza angalau nilikuwa
Mnasalimiana nini?
Hey.
safari ya matanga, angalau sikuenda harusi.
Hey, hata umpe pole. Ai.
Si wewe umekufa.
Mweni?
Niko sema.
Ah, kwani uko huku nyuma?
Kwambia kazi hapa imenilemea.
Kwani Ruth ako wapi? Unajua unastahili eh?
Ruth aliishia. Aliishia. I'm so happy to see Julie, Kanini and Mzee Likobe. At least naona wanaweza nioffer plan B ya venye nitaanika hizi nguo.
Na nilijua tu, niliguess. Sasa Mweni, unaona hata kuoga najua hujaoga. Nilishangaa anafua nguo, kamba iko huko juu kilomita 1. Naye afikii hiyo kamba. Na mfanyikazi hata hana maid, hana hata shamba boy angekuwa naye Hana.
Wacha nitoe hii sweta nichangamkie hizi nguo mapema.
Unachangamkia kila siku kila siku itakuwa. Hii kazi ya kuja kusaidia Mweni kazi. Hapa kuna mama hawkers.
Hebu mi kuna venye hebu fanya hii.
Mweni. Wala mama uza sukuma, wale saidia wewe kuwa.
Ah, wewe unasumbua.
Kuna hawkers, kuna hawkers.
Huyu mzee anaitwa Likobe. He. Yeye ndio the man mwenye ako supposed to help in that situation. Lakini yeye ni kelele tu. Likobe na kelele yake sijui atawahi pelekwa wapi.
Mimi nimeenda hii mkutano juzi tulichelewa tena. Town. Mweni amekuja sijui saa ngapi. Parklands, gari imetoboka tairi.
Wewe umetupea stress, hujalipa Uber huko tena unaleta stress hapa.
Tutaishi hivyo.
Hebu tuharakishe tukwende.
Sawa sawa, nyie watu wa kupanda miti.
Unajua mi bebe,
Sasa hii ndio kazi mtakuwa mnafanya kila siku. Si uandike mail.
Ni kutumia akili.
Mail, andika mail.
Likobe.
tafadhali kope.
Likobe, mi sijui kisirani yake inakuanga ya nini. Anashinda akituharakisha. Anatuambia tuende, aoni kama tunasaidia Mweni ndio tumalize hizi manguo tuende na yeye juu hatuwezi muacha.
Tukisaidia Mweni kufua manguo, of course kamba zake ziko juu. Nikamwambia acha nikuonyeshe ile design mi hutumia. Wacha nijaribu hii.
Sawa sawa. Mimi mtakuta town.
Si tukikuta mbinguni, tani ni karibu.
Ai ai. Imekuwa hivyo.
Umetupia stress ya kulipa Uber, sasa hapa umekuja kutupia stress ingine.
Likobe hata huwezi kuja kushikilia hapa usaidie, kazi yako tu
Tukupate mbinguni.
Eh?
ni kelele na kurandaranda.
Simweke ngazi sasa kama ni hivyo. Mimi lakini nawasaidia sana sana. Ni mimi niwapeleke Mathare usi. Wapimwe kichwa zao kama ziko na kitu wanatumiaga usiku mahali wanaenda chochoro zao zile wanajuaga usiku.
Mi maneno ya Likobe sitaki tena.
Sasa ziko sawa. Likobe saa zingine we think twice vitu zenye unaambia mtu. Instead of kuhelp, we ni panganga zenye hata hazisaidii. Na uko in the midst of wanawake, we uko supposed kuwa unatusaidia. Instead we uko kwa vitu zako, ama ni pombe yako labda inakujia kwa akili twice. At least think twice Likobe, vitu zenye unaongea wakati kuna situation kama hii.
Leo nimetuma na Mweni kuja kuchagua nyasi and nikiendelea kuchagua nyasi naona zingine zimekauka, zingine ni kama amewekelea tu kuwekelea, ni kama kuna hewa katikati ya hizo nyasi katikati. Hawa wauzaji wanadhani ni wajanja sana. Kunayo hapa kali nimeona. Nafikiri Mweni ataipenda. Nimeonelea niite rafiki yangu Sonko aje anisaidie kuchagua nyasi. Sasa ni nini mbaya na huyu Sonko? Amekasirikia nini? Nimemwita kuja kusaidia nyasi, amekaa tu pale.
Unanitoa kwa meeting ya pesa unalikuja kunileta hapa kwa nyasi.
Aha.
Haya, geuza nyasi ikuwe pesa tukule.
Hapana, tugela pale pale unisaidie kutafuta ile nzuri ya mulching, ya mulching.
Nyasi. Kwani siku hizi kwani umenunua farasi ama ng'ombe?
Hapana, ile mulching.
The marching.
Yes.
Marching. Nyasi. I'm above that. Tena inatoka kwa Mweni. Hmm? Mariga, Mariga unanijua?
Yeah, Mweni amenituma hapa. Yeah, ako na miti anataka mulching kidogo kwake.
Nonsense. Nonsense.
Ni miti tena?
Nikuulize, unitoa kwa meeting ya pesa, ukuje uniambie mambo na Mweni, my number one enemy, ambaye tunatoa kwa kiti, unakuja kunileta hapa. Hata ana haya akiniambia, hey, ni Mweni amenituma hapa, sijui nikuje nitafute nyasi. Nonsense.
Chairperson ni ndio mkubwa wetu. Of course akikutuma unakubali, utakataa aje?
Mkubwa, wacha nikwambie, sikiza, sikiza nikwambie kijana, juko na kiherehere mingi, unabebewa akili. Unatuma unakuja kutafuta nyasi. Mimi unanitoa kwa meeting ya pesa na uko kwa hiyo tournament. Nakwambia haki ya Mungu unakaa bench kwa hiyo game. Haki ya Mungu utakaa kwa hiyo bench. Yaani hey, mimi mwenyewe sina ng'ombe.
Hey.
Ye pia ana ng'ombe, lakini anajaribu kujifanya ng'ombe.
Amekuongoza kwa miaka 3.
Nani? Wacha nikwambie, sikiza, wacha kielele kijana.
Si Mweni?
Ila mtu ashainiongoza kwa maisha yangu na ni mwanamke mbele yangu, ni mamangu akinipeleka nini Shule. Unasikia?
Okay.
Na mwingine ashaikuja mbele yangu, it's my sweetheart, nikampea hug alafu akarudi wapi? So kuniambia tusijue ati nyenyenyekee.
Mweni amekuongoza miaka 3.
Kama ulikuwa
Kwani Saidi amekuwa mwanamke?
Alikuwa anaongoza, mimi hakuwa ananiongoza, alikuwa anawaongoza nyinyi. Ilimbaki kidogo hivi. Sasa hii tunaongea. Angekuwa huko Kenyatta. Mimi na Mariga ex. Apita juu nipite chini. Sijui nitatrust nani sasa. Juu nikimtrust sana hata mimi nitatumwa, kama yeye alitumwa aendee nyasi mimi ni kuni. Sitaki.
Saidi amekuwa mbaya.
Wacha nikwambie.
Alikufanyia nini? Alikufanyia nini?
Juu inakaa siku hizi umekuwa kifaranga wake. Liwe liwalo, mimi sitaingia box yako, unasikia? How comes? Na zamani anatumika tu hivi hivi. Hapa tukiangalia vizuri hapa. Hapa ni kurogwa. Hii si kitu ya kawaida.
Nauliza nyinyi wasichana, mnajua mahali tunaenda?
Wewe na wewe hata hujamsalimia Mluya ushaanza nyenyenyenyenye
Maswali ya
Namsalimia nini?
zako.
Maswali mmeanza.
Sio kusalimia kwanza alafu twende.
Si ukuje unisalamie uniulize angalau nilikuwa safari ya matanga, angalau
Mnasalimiana nini?
Hata umpe pole.
sikuenda harusi.
Si wewe umekufa.
Sasa si story ya Jamba Fest iko clear. Kama mko na question anything?
Nilikuwa nataka kukuuliza mambo ya costumes zenye tulitumia last time ndizo tutatumia this time.
Hatuwezi enda na the same kwa sababu skit yenye tuliperform last time sio yenye tutaperform this time. So lazima uvae costume yenye iko different according na skit. Najaribu kuelezea Julie story ya costume, lazima turudi back in our pockets ndio tuweze kuperform vizuri na costume zenye at least zinatufit vizuri, ndio production ikue juu.
Na za vyenye iko karibu, alafu tumekuwa tukichange costume every now and then. Mi pangu naona nitafinyiliwa sana.
Kanini nikiangalia kwa face yake ni kama bado ana uhakika hii story yenye nawaambia ya Jama Fest.
Kuhusu mambo ya transport na accommodation, sisi ndio tutagharamia ama kuna vile
Tushamake hizo arrangement. Department ya culture wanagharamia transport na accommodation.
Hii maneno tutaweza kweli?
Kulipa najua tutatafuta sponsors. Lazima tuende kwa masponsor makampuni kubwa kubwa. Tuwaulize sisi watu wa hivi, maumbile yetu, na tumeanza chama chetu na tunaenda kushiriki Kenya, tunawakilisha East Africa. Si unaona? Kwa hivyo si jambo dogo, si kitu ya kuachia, si kitu ya kuchezea ama hata mwenye.
Wewe kwanza utakuwa unapata hiyo time.
Mimi
Kutoka Mombasa unakuja mpaka huko.
Mimi niko set.
Oh, uko set.
Niko set. Si wewe unapaka lanzi yako anashindwa. Hiyo mchezo si tutaacha.
Niko ishaisha.
Tukua tukuwe na mpangilio wa sawa sawa.
Hiyo ishaisha.
Sababu sasa hii ni kazi ya maana.
So anyway, hiyo story nyingine tutabonga baadaye tukiwa huko. So at least tunaweza enda. Mtakuningoja hapo nje, maliza hiyo soda yako. Ningoja hapo nje kidogo kwa gari then nikam na ki.
Sawa. Maliza soda twende.
Hiyo ndo mambo sawa sawa. Tukienda tunaenda mahali pamoja.
Pamoja.
Unajua ushirikiano ndio muhimu. Utenganifu ni
Dhaifu.
Ni dhaifu, si ndio?
Umoja ndio nguvu.
Umoja
Yako alikwambia na wewe ndio wa Mombasa
Umoja ndio poa, ndio nguvu.
Ati ndio poa ndio nguvu. Hiyo ni Kiswahili gani?
Unajua mtoke tungoja hapo kwa gari.
Ilikuwa mingi kwa kidogo.
Tunamchukua Mluya, at least amefika vizuri. Safari ilikuwa ndefu, tumekaa bila kumuona, but tumemuona na tumefurahia. Hey, Mluya, at least umefika.
Wewe wacha tu.
Hey, twende at least tusaidie wekee hiyo bagi yako kwa boot. Unaona umechoka.
Ile kungoja nimewangojea.
Kwanza kamweni nimetamani nikaekelee makofi, yani hii kofi ya huku na huku kwa Kiluya tunasemanga kusamanda, nikaweke ile moto moto kabisa kasikie.
Juu wamenikalisha.
Nimekaa huko stage kuwangojea. Na vile nimebebana hiyo bagi yote mnanikalisha hivyo.
Umetuletea nini?
Umetuletea nini?
Maboni.
Hatubebangi vitu kaa hizo sisi.
Na yeye ngoko.
Unajua kwetu tukitoka matanga tunaheshimu sana matanga. Ni hatia kubeba kuku ukitoka kwa matanga. Ni kaa sherehe ingine.
So zile vitu ziko kwa bag ni zile tu manguo nilienda nazo.
Ndio siko mzito hivyo. Una mahindi
Na viatu. Ai.
Hakuna kitu umeleta hata nini.
Nashangaa kuona hajatubebea at least mahindi, kuku, ndio at least tuweze kuchangamkia pia hiyo story ya kuku ya kutoka huko kwao.
Labda sasa nikirudi kabla hiyo maneno ya matanga imetulia, ndio naweza wabebea kakuku hivi. Nimesikia mwenyewe anasema mabuoni, na unajua mabuoni ni nini?
Ni nini?
Ni nini? Washe.
Changamkie.
Na kuna siku aliaisema hazipendi.
Tulikuwa tumekumiss sana. Muluya haoni huku nje tu namfurahisha, but kwa roho yangu hata yuko, yani nasikia tu nimemchukia, sitaki maneno yake.
Sasa ni nini mmekuwa mkifanya juu mmekawia?
Wacha nikwambie, mimi kiliumana.
Aje?
Ruth akaenda kufua nguo. Sasa ile story ya kuanika ni stress. Venye tu umeona pia buti ikienda juu kurudi chini kama sina mtu tu ni stress.
Lakini si mlijua ninakuja.
Hawa house girls kuna vile huwa wanatubeba, sijui wanaonanga mili zetu vile tuko wadogo. Yaani mtu anakuacha tu kwa mataa. Anakuachanisha tu hapo hivi, hata akupei hata notice, hawezi kukwambia anakaribia kuenda. Unajaribu kufikiria hata nguo nitaanika aje, nitafua aje, kuna vitu juu ya kabati yafaa nichukue, nitachukua aje. Si vizuri uende bila kusema.
Sasa nyinyi wasichana, ni maswali mmeanza.
Naona
Nauliza nyinyi wasichana, mnajua mahali tunaenda?
wewe na wewe hata hujamsalimia Mluya ushaanza nyenyenyenyenyenye
Maswali ya
Namsalimia nini?
zako.
Ni maswali mmeanza.
Sio msalimie kwanza alafu twende.
Si ukuja unisalamie uniuliza angalau nilikuwa safari ya matanga, angalau si
Tunasalimiana nini?
Hata umpe pole.
kuenda harusi.
Si wewe umekufa, matanga ni matanga.
Ai, sisi matanga yetu
Wewe liko.
Ule ameenda ameenda, sasa atarudi.
lazima,
Wewe wacha zako.
Likobe na yeye. Ai, Likobe mimi sijui nitawahi kukuelewa lini. Kila saa unakuanga na hii haraka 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 zako zenye hazitusaidii, huwezi tulia.
Sasa unaona mambo ya wasichana ndio hiyo.
matanga yetu lazima iko na heshima.
Na si ungejitoa kwa hii game ya wasichana basi na ukae peke yako.
Mimi nitatoka kwa hii chama.
Na hajai acha hii tabia.
Likobe, utoke.
Hii chama nitatoka.
Na sijui ni nini Likobe anafanyanga katikati wa mama. Kila wakati anaandamana na wamama, tukiwa mbele ako nyuma.
Sasa nini mbaya na huyu Likobe? Likobe anapata tu tunaongea stori zetu, tunapangana vile tutaenda kwa nyumba. Ashakuja hapo kutuvurusha ati tuende tuende haraka. Saa yote tu kwa wanawake, saa yote kwa wanawake. Mimi sijui nini umsumbua. Ako na ujinga sa umama. Na yeye ni baba mzee.
Kina Mweni huyu. Mweni ni kichwa ngumu ngumu ngumu. Kuchelewa anachelewaga. Hajui kurauka. Kuamka hajui. Keeping time hajui. Tutaishi hivyo.
Ukiona hivyo amekula hizo vitu zake.
Saa zote analalamika, kila saa analalamika.
Unajua mimi sielewi mambo ya mama hawa saa ingine. Huyu Mluya huyu mambo yake hata haieleweki. Tunaenda matwendi lakini.
Sasa unaona kama
Tunaenda matwendi.
Utapata. Wewe na wewe ni nini? Si twende.
Ah. Mimi mambo yenu mimi sijui.
Mimi hata nashinda.
Mzee msumbufu muone.
Kuja.
By the way, Mweni, unajua nilikuwa nimetoka kwa group kabisa. Mnanikulia tu nyuma na mnajifanyanga nyinyi na marafiki zangu.
I'll be a good leader, a hardworking leader, a listening leader, A money giving leader.
A good leader, hardworking leader, a listening leader. Ufisadi sifanyi.
Kama ushawahi, si. Kama hujawahi, wachana naye.
Hii wa mnyonyezi tutanyonya aje kama hatujawahi?